Tunajikuta kwenye maeneo kama bado hatueleweki vizuri. Maana nikisema hatukubaliki si kweli, kwa sababu wanawake wanaosimama ndio ambao sisi wanatujengea dira kule juu, kama watasimama vizuri. Ushaona? Na hilo limejitokeza kwa sababu tumepata mawaziri wanawake na wamesimama wakatupewa kwa tuendesha vizuri. Kwa hiyo ile kwetu ndio dira. Lakini sasa tukijiona sasa tunashuka hapa tunapata changamoto. Lakini mimi nadhani tusichoke, tuendelee kuongeza juhudi katika hizi shughuli zetu ambazo tuko nazo. Lakini niseme kama ambavyo alikizungumza Dadina, lakini na mimi nataka niseme kwamba hawa ambao tunao tuwalee, kwa maana ya kwamba tukiwalea vizuri hawa tulionao, kesho na kesho kutwa hawa wanashika mkono wenzao. Lakini wanawake wengi wamepata kuporomoka kutokana na changamoto ya fedha. Jamani, hatuwezi kusimama, hatuna kitu, wanawake ni maskini. Tuangalie tu pale unatakiwa wewe ubunge, uwakilishi utoe 500,000. Pengine huu na mimi ni mjasiriamali, kazi yangu ni hii, lakini unajikuta sasa ili mwanamume akitokezea pengine kakushika mkono, labda umesaidiwa na familia, lakini akikushika mkono mtu mwingine yule anataka aende na wewe sasa, maana ndo kakusimamisha yeye, na hiyo changamoto hiyo lazima tuione. Ikitokezea hivyo anasema nakusapoti, lakini mwisho wa siku na yeye anataka yeye ndo akusimamie kwa kila kitu. Sasa hii pia nayo ni changamoto. Wanawake ni maskini, tunajitahidi kwenda na namna tunavyoenda na kuwaelimisha wenzetu, lakini mwisho wa siku hali inakuwa hivyo. Lakini mimi ninachosema tusichoke, bado wanawake tunakabiliwa na changamoto. Lakini changamoto nyingine ambayo inatuathiri katika jamii, hizi mila na tamaduni zetu bado hazijatuamini kwamba wanawake tunatakiwa na sisi tusimame tuwe viongozi, na wala kusimama kwetu haileti shida kwamba sisi tena tutakuwa tumevuka matakwa ya dini zetu. Hapana. Lakini unatakiwa sasa, jambo la msingi, wanawake ambao watapata nafasi ndani ya zile nafasi zao wasimamie miongozo yao ya dini. Hili litatusaidia sisi wanawake kutusapoti na kuweza kusimama vizuri. Lakini tunapigwa madongo, maana wanaowafanya pengine ikitokezea imetokezea changamoto, kafanya mwanamke na mwanamume anafanya, pengine mwanamke kafanya kapata nafasi ya uongozi, pengine wana masuala yao ndani ya familia yake zamani huko, ile saizi ndio itakuja juu. Namuona kamkataa mumewe, kafanya hivi, hana hivi, hana hivi, wanawake hana fadhila, sio kupewa nafasi, vitu kama hivi. Sasa hichi inaleta changamoto. Kwa hiyo hii bado inaendelea kuzungumzwa na kutrend kwamba wanawake hata ukiwapa nafasi wanasaliti familia zao, ili mradi inawezekana. Sio kweli, kwa sababu ndani ya familia mna mambo mengi ambayo yanakuwa yanajitokeza. Lakini tunaona pia wanaume na wao wakipata zile nafasi, wabunge sasa hivi watahama Pemba, watahamia huko na hawachukui familia zao, wanawacha hapa na wengine wanawatelekeza. Kuna habari ngapi viongozi hao hao wamesaliti wake zao na familia zao, wapo, lakini hawasemwi. Wanaosemwa ni wanawake kwamba wanawake hata ukimpa nafasi. Kwa hiyo hakuna hicho kitu. Kaambia sio kweli, haya yanaweza yakatokezea, lakini tujue kwamba ni changamoto hiyo. Lakini nani wa kuisimamia hiyo changamoto? Ni sisi wanawake wenyewe, tuweze hivyo kusimama. Lakini na hata tukiikutia ishu kama hiyo mtu anaizungumza, tuweze kuitetea vile ambavyo kwa kadri tunavyoweza. Tukiendelea kunyamaza, wao ndio wanatupiga mguu, akina hao wanasema wache wakae wao peke yao, kwa sababu wanawake hata tukawaeka hawana 1 2 3, lakini sisi tunasimamia vizuri kuliko ambavyo wanasimamia wao, na sote ni mashuhuda wa hilo. Kwa hiyo mimi nacho wanasihi TAMWA, fursa yote ambayo mtaipata, tulionao tuwalee, lakini hawa watatusaidia kuinua wengine ili tuweze kupiga hatua.
Na vile vile ni mdau natokea jumuiya ya watu wenye ulemavu. Na mimi sina budi kuungana na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nije kwenye lengo. Jamani, ni kweli kwa kweli SULS imetusaidia sana, na zaidi TAMWA kwa kutoa hayo, kutupa hayo mafunzo. Sisi ni miongoni mwao ambao walituchukua na wakatupa yale mafunzo kuhusiana na swala zima la mwanamke kuingia katika uongozi. Na bahati nzuri yale mafunzo tuliyachukua na tukafanyia kazi. Baadhi yetu tulichukua zile fomu za kugombania sisi watu wenye ulemavu, ambao ilikuwa huko nyuma hatuna, sasa kwamba na sisi watu wenye ulemavu tunao haki hii ya kugombania.
Lakini baada ya kupata mafunzo wakatufumbua macho na sisi alhamdulillah tukaona, baadhi yetu tukachukua, lakini kupata tu haikuwa riziki. Kwa hilo twashukuru, asanteni sana, na lolote ambalo mtalipata basi na sie twaomba kama mlivyotubeba mara hii, basi na mara nyingine tuchukue hivyo hivyo. Jambo jingine,
Sema kwenye andiko la
kweli tulichukua fomu, bahati nzuri majina baadhi yakarudi, lakini baada ya kurudi bado wanawake tuna ule uzito wa nafsi kwamba mwanamke hawezi kugombania kuingia katika majimbo. Na hii ilikwenda kwenye ile raundi ya mwanzo ya kutoka fomu kule jimbo wapi bungeni, zikaja tena huku kuchaguliwa wale wagombea wateule katika jimbo. Pengine muna mwanamke mmoja tu yule, sisi kama wanawake na mafunzo tuliyopata ilikuwa tumsupport yule mwenzetu ili na yeye aingie kwenye jimbo, lakini bahati nzuri au mbaya, mwanamke mwenzetu twampiga na chini, nafasi twampa mwanamke. Kwa hiyo tutasema twampa mwanamume. Kwa hiyo kwa kweli bado sisi wanawake hatujakuwa na imani ya kumwamini yule mwanamke mwenzetu, na kitu ambayo hii ni changamoto kupitia sisi watu wenye ulemavu. Tumeingia katika nafasi za kugombania, tumegombania, lakini hatukujaliwa kupata. Lakini sasa hapa kuna kuvunjika moyo kutokana na hii hali ambayo labda Mheshimiwa Rais alioifanya ya kuteua wale wanawake. Kuna baadhi ya wenzetu wanawake Unguja watu wenye ulemavu wamechaguliwa mwakilishi na mbunge, lakini hii yaumiza. Kwa nini sisi Pemba hakutuona? Angemchukua japo mmoja tu kwenye nafasi hii ya mbunge au mwakilishi, kama mwakilishi ni Unguja, mbunge Pemba, kwa sababu hivi ni visiwa viwili tofauti. Kuna watu ambao watetezi tofauti, Unguja wana watetezi wao na Pemba kuna watetezi wao. Mara zote, mara nyingi mtu ukimkabidhi jambo basi lazima atafanya nini? Atatizama upande wake. Kwa hiyo upande mwingine hatizami. Kwa hiyo hapa kidogo sisi watu wenye ulemavu tumevunjika moyo kutokana na hili. Jamani, mimi naomba ni
Kashafikia pahali halafu akarudi akakatwa chama hichi, akaambiwa kuna ule mbadala wa vyama, manake ndio ilivyokwenda. Tuwe wawazi, mara hii umekwenda mseto kwamba hapa akitoka CCM hapa atatoka nani?
Mseto. Ni mifumo
ACT. Kwa hiyo ndio neno lililomwangusha nani? Salma Tumu. Wakati Salma Tumu yeye ndo ni mwanamke na yeye. Kwa hiyo hilo nalo tulione kwamba hilo neno jamani linawaathiri sana wanawake. Message ambayo sijui wapi itafika kwa Mungu au kokote. Ushafahamu? Ni message ambayo itafika kwamba hilo walolifanya si zuri, kwamba tayari ni dhulma na latuangusha sisi wanawake. Natoa mfano kwa wanaume. Nani inasema hivi?
na kumvaa miwani
Inasema kwamba mbunge ni yule anayeweza kusoma, kuandika na kuhesabu, au sio? Sasa kuna wabunge wamekaa hapa Pemba, mimi natolea mfano, sitaki nitaja nani, tumwanjua, mtawajua. Wanakaa vipindi vitano, miaka mitano, hatujasikia chochote. Ushanifahamu? Yaani yule tena ni mwana kwenye watu wale wote walioingia waliokufanyiwa chochote, na hatimaye sasa warudi tena, wamepata tena.
bungeni.
Sasa hilo lote ni vitu kama hivyo ambavyo sisi kama wadau, kama taasisi hii ya TAMWA inayowasapoti wanawake, tunatakiwa hivyo ni vitu ambavyo tuvichukue. Unaona, kama ni vichocheo. Asante.
Nachangia hapo hapo, inaonekana kama ni changamoto na ikatakiwa ndani ya vyama zile katiba kuna vipengele angalau virekebishwe na viruhusu wanawake waweze kupata zile fursa. Kwa hiyo miongozo ndani ya chama hiyo ndio ambayo inatupelekea tukafika huko tulipofika. Lakini jambo jingine ambalo nililizungumza hapa nikasema wanawake tu masikini, jamani, kilichotumika ni fedha. Hapana haja ya kwamba tufiche. Pesa ilitumika mpaka mwanamke ana pesa gani ya kumpa mtu? Hana. Kwa hiyo hata kama hakusema alikuwa bubu, na yeye hakereki kusema kukaa asiwe bubu, kwa sababu anajua fedha yake. Jamani, kiinua mgongo ndio kinakuja kutafuta nafasi nyingine. Kwa hiyo fedha anayokuja kuipata anakuja kashaiengeji, hii inatafuta nafasi nyingine.
Na sasa tulivyokuwa wadhaifu, ukipewa ile pesa wasema sasa nitafanya nini na mimi kashali jamaa kununua, harudi tena, ashakupa pesa atakarudi ajafanye nini? Anaendelea kurejesha pesa yake. Hii ni changamoto, na hii hatujasikia hasa kama mtu kakamatwa na rushwa. Si wapo ZAECA wanatakiwa wafanye hiyo kazi. Hatujawahi kusikia kama mtu kakamatwa na rushwa, hatujawahi kusikia kama mtu kasimama pale, kuna watu wameenda kulalamika kuhusu, watu wanajua.
Ah, sio chai.
Kwa hiyo bado kuna udhaifu katika hilo. Asante.
Yule.